Tulikuwa tuko hapa mtaani kutokea asubuhi. Kwa kweli kwanza tunsikia kilio, tunakwenda tunamtizama huyo mtoto tumhoji, hajatuambia kitu anacholilia. Tunaondoka, lakini baadaye kidogo ndo tunsikia mama yake kashakwenda ndani ya nyumba na huyo mtoto bado aendelea kulia. Tunakwenda tena, tunapofika ndo namuuliza mie, kuna nini? Ndio mama yake anambia simu yake inchukuliwa. Nani nawauliza, anambia inchukuliwa babake. Sasa yeye kubwa alikuwa kashika kama hajapewa simu yake, ikifika saa 4 atakunywa sumu. Tuntoa nasaha kubwa sana kwa kusema kweli. Tumwambia tu madamu ina baba yako simu itarudishwa humu humu, wewe usihofu wala usinywe sumu. Lakini ndio yeye mwenyewe hajatukubali. Mimi baada ya kutoka nikarudi zangu nyumbani, kampita mara ya kwanza pale nda dukani, kanrudi hana kitu. Lakini aendelea na kilio. Baadaye kidogo kampita tena. Anapokwenda dukani sasa yawezekana ikawa kampewa, maana kampita na kikaratasi mkononi ambapo kwa kilikuwa kina hiyo sumu. Mie ndani, sasa mimi humo ndani ndimo ninamokuja sikia kishindo kwa sumu ilete, sumu ilete usije inywa. Tunapofika sie kule nawauliza, wanambia kashainywa. Na kwa kweli tunkaa ile nikifika muda mdogo namuona anza kutoka kipofu cha mdomoni. Antoka kipofu pale, mimi ndio sechelewa, nachukua simu napiga ambulance hapo hapo inkuja na sheha nampigia simu nampa taarifa, kanchukuliwa kaletwa hapa hospitali. Kule mtaa tuliekeana sheria juzi, tulifanya kikao kuhusiana na watoto wari katika kutuwe na malezi ya pamoja. Sasa tukakubaliana mambo mengi, likiwamo hilo la kuwa mtoto mwari asionekane na simu ya aina yoyote. Tayari? Mtoto mwari asionekane na simu ya aina yoyote. Hilo ni miongoni mwa moja ambalo kwa tulikubaliana nalo.
Majira saa 4 au saa 3 hivi tulikuwepo maskani pale, ghafla tunasikia fulani kanywa sumu, fulani kanywa sumu. Baadaye tukafika leo eneo la tukio pale, tukamkuta kijana ambaye kwamba hazidi umri wa miaka 18 tayari kafanya ile tukio la kunywa sumu. Na labda kwamba nitoe tu amani tahadharishi kwa sisi vijana ambao kwamba bado tunachipukia na bado tuna ndoto. Kusikia purukushani za hapa na pale kwamba kanywa sumu, kanywa sumu, ibidi sio wenyewe tusogee pale. Kufika katika eneo la pale sehemu ambapo kwamba amekunywa sumu, tayari tukafanya msaada ama kuomba msaada sehemu husika ambapo kwamba ni kituo chetu cha Micheweni. Tukapiga simu kuomba msaada wa usafiri ambao kwamba atolewe eneo husika aletwe hapa hospitali ya Micheweni hapa.
Kwa jina naitwa Dr. Zuberi Omar Zuberi kutoka hospitali ya Micheweni, ni daktari dhamana. Tumepokea mgonjwa wa kike ambaye ana umri wa miaka 17 kutoka Shumba mjini, ambaye ameletwa hospitalini kwetu. Wamemshuku kama amekula sumu ya panya, na alipofika hospitalini kwetu yule mgonjwa alikuwa hajielewi kwanza, hali yake ilikuwa sio rafiki. Kwa hiyo tukampatia matibabu ya kwanza. Alipofika tu hospitalini, wazee walikuwa washakuja na maziwa tayari, wakampa, akatapika kidogo. Kila muda ulikuwa ukienda mgonjwa alikuwa akiimprove. Na sasa hivi hali yake ni nzuri, anaongea, kwa sababu alipokuja mwanzo alikuwa haongei, analala tu, lakini sasa hivi anaongea na ameshakaa kitako, anaongea na wenzake. Na tumeibaini kweli ni sumu ya panya, maana ndo alikuwa nayo, tumeiona na alikuwa nayo kwenye baibui lake. Kwa hiyo ni sumu ya panya, lakini hakuila kwa kiwango kikubwa, amekula kidogo tu